Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'du. Ikhwata al-iman, tukiwa katika halaka ya saba na mazungumzo ni kuhusu birrul walidain. Darsa iliyopita tumezungumzia aya kadhaa ambazo zinatuelekeza namna gani ya kuwaheshimu wazazi wawili na kujua haki zao. Leo tutaingia katika ahadith kidogo, kisha tutarudi tena katika ayat. Kama tulivyosema, tutakuwa tuchanganya aya, hadithi, aqwalul ulama, kisha tutarudi tena ayat mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapotuwafikisha. Mwenyezi Mungu aturuzuku ikhlas katika haya tunayofanya, na sisi wenyewe kwanza tujue namna ya kuyafanyia kazi, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe na iwe ni hujja kwetu sisi na wala isiwe ni hoja juu yetu sisi. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliyopokewa na Muslim, nasema jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam fasta'dhanahu fil jihad. Unajua, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa jambo la jihadi ni jambo la kawaida sana. Ni kama vile leo sisi kwenda maharusini, kwenda matangani, tukaenda kuna maulid leo mahali tunahudhuria, kuna masemina sijui nini, ilmradi mashughuli hizi, shughuli mbalimbali za misiba, za furaha. Sasa zamani, wakati wa zama za Mtume, ilikuwa hili le jambo la jihadi ni kama vile manake mialiko yetu hii iliyoko. Utasikia tu Bilal ananadi msikitini, haya jamani, mnaitwa, mnaitwa. Anakuja Mtume anasema, haya leo tunakwenda mahali fulani, leo kuna sehemu fulani, mtarudi kutoka vita siku mbili tatu mmekaa, haya leo inshallah tunakwenda mji fulani. Naam, hii ilikuwa ni jambo la kawaida kabisa. Kwa hiyo Mtume anapotoa amri hiyo, au sahaba anaponadi kwamba Mtume ashanadi kwamba haya watu ila jihad, bali imewahi kutokea tarehe katika history ya masahaba, bwana mmoja ameoa, siku ya pili tu imetokea jihadi, naye akaenda kwenye jihadi na akapata shahada. Subhanallah, siku moja tu. Hakusema mimi nimeoa tena. Alikuwa na uwezo wa kumwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi ndio mwanzo nimeoa na naomba nipate hata wiki moja. Lakini yeye mwenyewe kwa mahaba yake akasema hapana, mimi lazima niende kwenye jihad. Kwa hiyo katika hali hiyo akatokea sahaba mmoja akamwambia, ya Rasulullah, na mimi nataka kwenda jihadi nikapate shahada na nikapate kuhudhuria mapigano haya ambayo kwamba huwa i'la kalimatullahi subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume akafahamu kwamba huyu bwana ana wazazi na wazazi wake labda wamuhitajia. Tizama, jihadi ni katika afdalul a'mal, bora ya amal, bila shaka baada ya sala. Yani kwa sababu ile ni kudhihirisha neno la Mwenyezi Mungu, ni kwenda kulipigania neno la Allah tabaraka wa taala. Ukasema la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, ndio kalimatu haq. Mungu ndio apasaye kuabudiwa kwa haki, hakuna lingine. Kwa hiyo wewe wapigana na yule adui kwamba yeye asema hapana, hakuna Mungu, wewe mwambia Mungu yupo na ni Allah tabaraka wa taala. Ndio maana ya jihad. Sasa huyu sahaba amekuja amwambia, ya Rasulullah, na mimi naomba kwenda, nataka istidhan. So, lazima Mtume katika jeshi apitishe fulani na fulani, fulani na fulani ndio watakiwa kwenda. Na mnapokwenda pale Mtume mwenyewe anachagua. Kuna wengine alikuwa akiwaacha kwa ajili ya msikiti, wabaki kuendelesha mambo ya msikitini, adhana, kuswalisha na kadhalika. Wengine huwabakisha pale pale kwa dhurufu mbalimbali. Sasa alivyokuja huyu sahaba akamuomba, ya Rasulullah, na mimi naomba kwenda katika jihadi. Akamuuliza, Akamwambia nini? Ahayyun walidaka, je, wazazi wako wa hai? Qala ar-rajulu na'am, akasema yule bwana ndiyo, wazazi wangu wako hai. Qala nabii sallallahu alayhi wasallam lahu fafihima fajahid, basi kwa hao wazazi wako wawili nenda kafanya jihadi yako hapo. Jihadi yako ni nini? Ni kuenda kuwatendea wema wazazi wako, ni kuenda kuwashughulikia wazazi wako, ni kuenda kwamba wakikuhitaji uweko pale. Kwa hiyo kumbe hapa tukapata darsa, kumbe kule kuwashughulikia wazazi wawili, kuwatumikia wazazi wawili, kuwafanyia wema wazazi wawili, ili nao pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anaiita ni jihad. Allahu akbar. Hapa imepatikana faida kubwa sana kupitia huyu sahaba kule kumwambia fafihima fajahid, yani nenda kafanya jihadi yako katika kuwatumikia wazazi wako wawili, nenda kafanya jihadi yako kuwatekelezea wazazi wako wawili wanachokihitaji kwa wakati huu. Maanake Mtume akafahamu, kwani ina maana wale masahaba wengine wote walikuwa wanatoka hawana wazazi? Bila shaka wanao wazazi wao, pengine mwingine ana wawili, mwingine ana mmoja, na wengine hawana kwa sababu wazazi wao wameshakufa. Lakini haikuwa na maana hiyo. Maana yake Mtume amefahamu kwamba hawa wazazi wa huyu bwana wamuhitaji. Lau huyu mtu nitampa ruhusa mimi aende akafanye jihadi, maana yake ni kwamba wale wazazi watapata tabu, watakuwa hawana wa kumtumikia, hawana watu ambao kwamba hawana mtu ambaye kwamba ataweza kuwakidhia haja zao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona haja ya wazazi wawili ni muhimu kuliko yeye kutoka jihadi, kwa sababu jihadi wapo wengine watakwenda watafanya hii kazi ambayo kwamba atakwenda kuifanya yeye, lakini yeye kuna kazi ambayo kwamba imefungamana na yeye moja kwa moja, kwa sababu birrul walidaini ni fardhu ainin. Na ndugu zanguni, hapa tufahamu kitu. Mfano nyinyi mmezaliwa mko 10, usije ukasema fulani yuko baba atafanyiwa na fulani. Ni mambo lazima muagane, kwa sababu mfano mzazi wako ataka kupelekwa safari mahali popote pale, huwa ni fardhu aini kwenu nyote, ni lazima kila mmoja aitikie lile kwa wakati ule. La, imetokea bwana, mimi nitakwenda, mweza mkashindania nyote, bwana mimi ndio nitampeleka mzee, nitampeleka, ipigwe kura. Au mzee mwenyewe aseme bwana fulani atanipeleka, nyinyi pumzikeni pale. Lakini kila mmoja ana haki ya kutekeleza amri ya mzazi wake. Kwa hiyo ilipokuwa ile kazi ya wazazi wawili imefungamana na yeye huyu bwana moja kwa moja, Mtume akamwambia fafihi ma fajahid, nenda akafanya jihadi yako kwa huyu mzee wako. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuwatumikia wazazi wawili ni kitu kikubwa na ni jambo kubwa ambalo kwamba mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fanya jihadi yako katika hili, kwamba kumbe nayo hili pia ni jihadi, yataka juhudi, yataka ushujaa, yataka akili, yataka kujitolea. Jihad ni kitu cha kujitolea mtu. Sasa unapofanya jambo kama hili ukawa wewe wajitolea, imefika wakati mzee wako labda ni lazima umshughulikie kwa kunini? Kwa kumlisha, basi unatakiwa umlishe. Ataka kuogeshwa, lazima umuogeshe. Na hii inapendeza, inakufanya wewe unaingia katika wale watu khasa alkhawas, ambao kwamba ni watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa mahaba ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nani kupitia wazazi wawili. Unapofanya zile khairi, unapofanya yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekuamrisha kuwafanyia wazazi wako wawili, maana yake wewe umemjua Mungu ni nani. Maana yake wewe umekubali amri ya Mwenyezi Mungu kwako wewe. Na wewe, mimi na wewe hatuwezi kumjua Mungu haqqul ma'rifa, ni ile kiasi chetu Mwenyezi Mungu alichotujalia. Tukienda katika hadithi nyingine ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadithi marfu', asema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man arda walidayhi faqad arda Allah. Umeona hiyo? Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia mwenye kuwaridhisha Wazazi wawili, basi amemridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman askhata walidayhi faqad askhata Allah, na mwenye kuwaudhi wazazi wawili amemuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumridhisha Mwenyezi Mungu maana yake umemridhisha mzazi wako, ukamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumuudhi Mwenyezi Mungu maana yake isije ikawa maudhi yako yamepitia kwa wazazi ikawa ni sababu ya wewe kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulinde sana radhi za wazazi wawili, tulinde sana hasira za wazazi wawili. Ijapo radhi si kila kitu kwamba itakuwa mimi nakuachia radhi, pengine ni jambo ambalo kwamba halihusiki na radhi ya mama, pengine ni jambo ambalo kwamba halina mafungamano yoyote, basi tu yule mama ameamua tu kutojali hili la mtoto wake, akaamua bana, mimi si radhi na wewe. Lazima liangaliwe ni jambo gani. Mama amekasirika, amekasirishwa na nini? Pengine amekasirishwa wewe ulikuwa umeenda zako kuswali swala ya faradhi, yeye akawa yakulazimisha ufanye jambo lingine ambalo kwamba si wakati wake, wewe ukaenda kuswali akakasirika, zile hazihesabiwi ni hasira. Mama, mimi naenda kuswali mara moja, swala itanipita. Mimi nataka nikutume na wakati watoka. Mimi si radhi na wewe ukienda kuswali. Hapo radhi haingii wala haipo, kwa sababu wewe unaenda kufanya jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tutaendeleza hadithi hii katika darsa inayofuata. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikiliza mazuri na kuyafuata, na yale maovu tukajiepusha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان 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 كريم.